Wimbo wa Tanasha Donna umekuwa ukifanya vizuri tangu siku umetoka, na yeye mwenyewe Tanasha amekuwa akionyesha hilo kwa maana ya kukubali na kushukuru mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa mashabiki baada tu ya kuachia kazi yake hii mpya. Lakini utafahamu wimbo huu ulipata ama ulifikisha views milioni 1 kabla ya wiki moja kufika, na Tanasha aliandika hilo kuwashukuru sana mashabiki zake kwa kuweza kufanikisha hili. Na hata hapa Tanzania kwenye trending tab wimbo huu upo kwenye listi kwa maana ya zile nyimbo ambazo zina trend hapa 255, na mpaka sasa hivi ukienda kuangalia upo kwenye nambari 7. Hopefully utaendelea kupanda kwa sababu unafahamu tena trending videos zinapanda na kushuka. Lakini kule 254 nchini Kenya unafahamu WCB walikuwa wanaongoza kwenye trending wakiwa kwenye nambari 1 na wimbo wao wa Quarantine. Ila ukienda kuangalia sasa hivi kumeshafanyika mabadiliko kwa maana ya kwamba WCB wameshuka kwenye nambari 2 na Tanasha na wimbo wake wa Sawa wamekaa kwenye nambari 1 huko nchini Kenya 254. So haya ni mafanikio makubwa sana kwa Tanasha kwa sababu unaelewa kuweza kutoa kazi, kuweza kupokelewa kwa kiasi kikubwa hiki, kupata namba hii ya views, lakini kufanya vizuri kwenye platform mbalimbali YouTube na mitandao mingine, unaona kabisa sio kitu kidogo kwa Tanasha.
Ni kweli ni mafanikio makubwa sana, hasa ukizingatia ni kazi ambayo yuko peke yake, umeona kama Tanasha Donna. Lakini pia hebu angalia nyimbo ilivyotoka hadi kufikia sasa, ina watu zaidi ya milioni 1 ambao wameitazama. Lakini pia Tanzania sasa hivi iko nafasi ya 7, lakini before hapo ilikuwa imefika mpaka nafasi ya 3, umeona, na ilikuwa inafanya vizuri sana. Lakini pia Kenya ipo nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kiukweli utaelewa kabisa bidii ya Tanasha inaonekana, umeona ile nguvu ambayo alikuwa amewekeza katika muziki wake unaonekana, wimbo watu wameuelewa na unafanya vizuri, na pengine pia tukifikia mwezi mmoja, miezi miwili, utakuwa mbali zaidi ya hapa ulipo, au sio bwana? Kwa hiyo hongera sana kwa Tanasha Donna, naamini kuna mengi makubwa pengine kwako yanakuja. Yep.
Sawa, sasa baada ya wimbo huu kukaa kwenye nambari 1 huko nchini Kenya, Tanasha Donna ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika good morning loves, thank you East Africa and Africa for this, sawa, link on my bio. Na kwenye post ameweka hiyo screenshot ya wimbo huu ukiwa nambari 1 huko nchini Kenya. Nimeona Fahyvanny hapa, girlfriend wa Rayvanny, amekuja kumpongeza kwa kuweka tu emoji fulani tu hivi pamoja na mashabiki wengi sana. Anyway, hongera sana kwa Tanasha Donna. Wimbo wake by the way ni mkali sana, tulishafanyia uchambuzi hapa. Hopefully uliweza kuelewa mitazamo yetu juu ya hiki kikubwa ambacho Tanasha amekifanya.
Sawa tu.
Yeah, na ameshaanza kufanya media tour Uganda.
Sawa.
Yeah, na anazidi kupromote pengine kupush kazi yake kwenda katika mipaka mingine ya nje ya Afrika Mashariki. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.